Vitabu karibu 6,000 ambavyo vimeandikwa kwa Kiingereza, lakini vikielezea masuala mbalimbali ya utamaduni, masuala ya lugha na mambo mbalimbali yanayohusiana na ushirikiano wetu sisi na serikali ya China. Tumekuwa tuna mashirikiano kwa muda mrefu na serikali ya China na Tanzania, na hapa tulipo kwenyewe, kwa mfano, hili jengo la maktaba kuu limejengwa kwa msaada wa serikali ya China. Kwa hiyo tuna kituo hapa, ni taasisi ya Confucius ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa karibu na hao wenzetu wa China Communication and Construction Company, tawi la Tanzania. Kwa leo wameamua kudonate vitabu hivi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama shukrani, lakini pia kama ishara ya kuendeleza mashirikiano haya ambayo tunayo kwa miaka mingi kati ya chuo chetu pamoja na serikali ya China na taasisi zake.
Vitabu hivyo ambavyo mmepewa, vitabu vya namna gani ambavyo vyenye maudhui yapi, lakini vile vile idadi na msaada huu pamoja na vitabu, kuna vitu vingine pengine masuala ya uwezo, kujengea uwezo na nini, building capacity, tuambie humo.
Aha. Ya, tumekuwa tukifanya kazi ya kusomesha au kuwaendeleza wanafunzi wa Kitanzania lakini pia hata wa China ambao wanapenda kujifunza kuhusu tamaduni, kuhusu lugha na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa vitabu hivi hasa vimeakisi kwenye maeneo hayo, lakini pia maeneo mengine ya utawala, maeneo mengine ya uchumi, na ni vitabu karibu 6,000 kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini pia tunaendelea kuwekeza zaidi kwenye mashirikiano ambayo tunayo na serikali ya China na serikali yetu ya Tanzania. Asante sana.
Bwana, mimi nataka Kiingereza version ya Kiingereza tu in brief.
Okay.
Kwa ufupi.
Mimi naitwa Colin Kimario. Hapa ni mwakilishi wa mkurugenzi wa maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mimi ni mkuu wa huduma za wasomaji katika maktaba. Na leo ni siku nyingine muhimu sana ambapo tumepokea msaada wa vitabu kwa mwaka wa tatu mfululizo kutoka kwa kampuni ya ndugu zetu wa Kichina ambayo inaitwa China Communications Construction Company. Kwa hiyo kwa miaka mitatu, ukiwa ni mwaka wa tatu mfululizo, wamekuwa wakitoa msaada wa vitabu. Na leo tunakwenda kwa theme au mada kuu ni Third Chinese Bookshelf, na wametoa zaidi ya vitabu 300 ambavyo viko kwenye masomo tofauti kama historia, masomo ya udaktari, medicine, uhandisi, usimamizi au management na masomo mengine kama ya utamaduni wa Kichina, na vingi viko kwa pia lugha ya Kiingereza na vingine viko kwa lugha ya Kichina. Kwa hiyo vitabu ni muhimu kwa sababu tunajua kwamba katika taasisi za elimu ya juu na hasa vyuo vikuu upatikanaji wa machapisho kwa ajili ya kujifunzia na kufundishia haujakaa vizuri sana kwa hali zetu za kiuchumi wa nchi zinazoendelea. Kwa hiyo msaada kama huu ni msaada muhimu sana ambao utasaidia kwa ajili ya wasomaji wetu ambao wengi ni wanafunzi, lakini pia kuna walimu na watafiti mbalimbali. Na kwa maana ya ushirikiano utaona kwamba inazidisha au kudumisha ule ushirikiano kati yetu kama Tanzania, lakini kama taasisi chuo kikuu na kampuni ya Kichina, lakini Tanzania na nchi na watu wa China.
Naitwa Musa Hansi, ni mkurugenzi Mtanzania, taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uhusiano wa ushirikiano baina ya Tanzania na China una manufaa kwa pande zote mbili. Watanzania wanafahamu yale ambayo wenzetu wamefanya na Wachina wanafahamu yale ambayo Watanzania tunafanya. Katika mfumo wa elimu yako mengi ambayo tunajifunza kutoka China na wenyewe pia wanajifunza baadhi kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mfano, tunajifunza pia masuala ya sayansi na teknolojia. Wenzetu wamewekeza sana katika sayansi na teknolojia, katika masuala ya akili unde AI, wamepiga hatua ya hali ya juu. Kwa hiyo tunajifunza yale ambayo wenzetu wamepiga hatua na sisi tunajiimarisha hapo. Na tunafahamu kwa mfano wenzetu wa kwenye ujenzi, tunaona barabara zinajengwa, viwanda vinajengwa na hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kuyaendeleza hayo. Kwa hiyo tunafikiri kujenga huu uhusiano baina ya China na Tanzania utanufaisha pande zote mbili. Na sisi taasisi ya Confucius tumedhamiria kuwa daraja la ushirikiano baina ya China na Tanzania. Kwa hiyo tunaonyesha fursa ambazo zipo China ili Tanzania, kama ni ufadhili, kama ufadhili wa masomo, kama ni ajira kwa hapa Tanzania kwenye makampuni ya Kichina, lakini pia fursa ambazo zipo Tanzania kwa wale wa China ambao wanaweza kuja hapa Tanzania.
分公司副总经理窦茂荣先生向达累斯萨拉姆大学校长代表、图书馆执行馆长以及外方院长捐赠习近平谈治国理政第五册。
Mr. Deng Honglong, Deputy General Manager of CCCC, presenting book donations, including Volume 5 of Xi Jinping, The Gardens of China, to Dr. Matshisenga, Dr. Cordy Kimario, Dr. Musa Hans.